Na mtazamaji, chama cha kampuni za walinzi wa kibinafsi chini ya mwavuli wao PSIA kimewasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya halmashauri ya kusimamia kampuni za ulinzi nchini kuwapokonya baadhi ya leseni na kuwasajili kampuni 183 pekee.
Vilevile chama hicho kinataka kujua mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo alitoa vipi leseni hizo ilhali hakuna mwongozo ulioko kisheria kuhusiana na mchakato wa kutoa leseni.
Hofu, kiwewe, atiati na wasiwasi inazidi kukumba sekta ya kampuni za ulinzi za kibinafsi nchini baada ya serikali kutupa nje baadhi ya leseni zao. Hii leo baadhi ya kampuni zilizoathirika zilizo chini ya mwavuli wa PSIA zimekutana Nairobi kwa kikao cha dharura zikitaka kujua mwelekeo, kwani hatima yao haijulikani.
We are calling on Private Security Regulatory Authority to do the right thing. One is to have the procedure, the process to be fair to everyone operating in our country.
Na sasa, sawa na vita vya pwagu na pwaguzi, wanachama wanaiuliza maswali halmashauri hiyo.
As far as we were concerned, the drafters were going to come back within a few weeks or a few months with new regulations complying with the advice given by Parliament.
If you see the 180 security companies that have been listed, we also want to know how did they get to be listed when in real sense the regulations in the Act are not complied on.
Kampuni hizo zinasema kwamba masharti yaliyokuwa yamependekezwa yalikuwa magumu mno na kupelekea bunge kuyatupilia mbali.
The fees that were contemplated in those regulations were very, very large. There were multiple fees for each area of security business. So if you're undertaking three areas, as many of our companies do, they have the guards, they have the dogs, they have the alarm systems, they have investigations, all being undertaken under one company. Each of those areas had a separate fee to be paid annually. They put figures, and they were running into hundreds of thousands, and the total sum was getting into the millions. So we said this is unrealistic, it can't work.
Tayari chama hicho kimewasilisha kesi mahakamani kutaka uamuzi huo wa kuwapokonya leseni kubatilishwa.
And our clients were surprised to see that the legal notice is being issued contrary to conservatory orders that was issued by Justice Mrima.
We've already moved to the court as on 11th January 2023, opposing the application of that notice.
Halmashauri hiyo hadi sasa haijatoa sababu za kuzipokonya kampuni hizo leseni za operesheni. Duncan Khaemba, NTV.